Pupa. Sisi tuna matatizo na baadhi ya watoto wetu. Wewe una nguvu ya kuhifadhi, mashallah, amemaliza Qur'an. Tai baada ya Qur'an, huku kwetu mtu ukimaliza Qur'an unamfika. Bado kuna mambo mingi mingi sana yatakana uyahifadhi. Maadamu kichwa chako chashika, tumia wakati wako kuhifadhi. Na sisi walimu tusichoke kuwakumbusha watoto hilo jambo na kuwashikilia katika hilo. Kuna mambo mengi sana. Maadamu Allah amekupa kichwa chaweza kuhifadhi, hifadhi. Kwa walimu, hadhihi bushra adhima laka ya muallim alquran. In sha'arta bi shay'in min almalal aw alfutur fatadhakkar hadha alhadith. Kila ukisikia kama uchovu uchovu fulani, kumbuka hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakam min alajri alladhi yantadhiruka fi ta'limika ayatan wahidatan min kitabillah. Ni ajiri nyingi iliyoje unaoingoja kesho mbele ya Allah kwa kumsomesha mtu aya moja katika Qur'an. Aya moja. Fakaifa bi'asharati alayat? Je, ikiwa zile aya ni nyingi? Ama chukulia kwa mfano wamfundisha mtoto suratul Fatiha. Suratul Fatiha ile mwenyewe. Ukamfundisha mtoto suratul Fatiha mpaka akaishika. Kila swala anaoiswali yule mtoto ameshika suratul Fatiha kupitia kwako wewe. Kila swala anaoiswali asoma suratul Fatiha katika kila raka, wewe waandikiwa ajiri kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ajiri kubwa sana. Kila swala akiswali suratul Fatiha. Sasa vipi yule aliyemuhifadhisha mtu Qur'ani nzima sasa? Kila akisoma na yeye apata ajira. Kwa hivyo Allah Allah, walimu tufanyeni bidii sana. Kukithirisha wanafunzi wetu ni kukithirisha umri ambao wewe hutakuja kuishi. Sema sote tutaondoka hapa duniani, lakini kuna wale werevu ambao wataondoka duniani bado wamebakisha hisa zao za thawabu za wafuata kule waliko. Na wewe mwalimu ni katika hao. Kila atakapoisoma ile Qur'an uliyomuhifadhisha wewe, na wewe ajiri ya kufuata biidhnillah ta'ala. Nimezungumza sana leo, nitasimama hapa. Natarajia mmeeleweka, natarajia mmejihimiza nafsi yangu mwanzo, kisha ndugu zangu na wazee waliokuwa hapa katika kushikamana na kitabu cha Allah, kukisoma, kuwahimiza watoto wetu kuisoma Qur'an. Wazee bado wakati uko, maadamu pumzi zako unazo, njoo usome, usibakie bila kujua kuisoma Qur'an. Vijana, maadamu umri uko, utumie katika kuhifadhi Qur'an, ama sivyo utajuta. Usije ukasema baadaye tena nilikuwa naye yule, tulikuwa pamoja, lakini mimi nilikuwa nina mchezo kweli kweli. Saa hii tumia wakati wako. Nawaambieni kitu kimoja wanafunzi wenzangu, maadamu umetafarrak katika kuhifadhi Qur'an, yani huna kazi nyingine, wewe wahifadhi Qur'ani tu siku nzima, kipi cha kuzuia wewe kwenye mwaka mmoja na nusu mpaka miaka miwili kumaliza Qur'an? Hebu jiulize. Wewe shika safha moja hivi, na nadhani walimu wenu watawaambia Qur'ani yahifadhiwa vipi. Na katika matatizo mmeona baadhi ya ndugu zetu hawajui ahifadhi Qur'ani vipi. Sikuvunji moyo, lakini ili uhifadhi, tuseme safha moja ile, usisome mara tano, si mara sita, kisha fanya hivi ati ndio hifadhi, wafunga macho akiangalia, akichungulia chungulia, nakosa kidogo naipata. Wacha upuzi wewe, usipoteze umri wako hivyo mwanafunzi. Choka mara moja basi, choka mara moja alafu basi utastarehe. Ishike ile safha iangalie hivi, ukiimaliza mara 50 ndio uanze kuangalia hivi, ukifika mara 50 ndio uangalie hivi. Si wavunji moja jamani, hifadhiwe hivyo Qur'an. Wewe nenda na zako za mara 5 kisha uone kama itabaki. Baada ya wiki waulizwa huna lolote ujualo, isharuka. Mwanzo soma mara 50, hiyo waanza.
Ukiwa mzuri zaidi wajitakia kheri, some kama mara 100. Sasa wafanya kazi gani kwani wewe? Si unketi msikitini, kazi yako hifadhi Qur'an kuanzia asubuhi mpaka asubuhi kesho. Wewe time yako ni Qur'an tu. Kipi cha kufanya wewe ugeuke huku ama kule? Mtu aniambia hapa kichwa chake nkizito, mara 100 iwasoma ashiki, nenda ukawe makanika. Kweli wallahi. Angalia hata baina ya masahaba si wote walikuwa hufadhu al-Qur'an, si wote. Kila mmoja alijua mimi hapa panifaa, mimi hapa panifaa. Kwa hiyo ukiona mimi najaribu sana, lakini nafikiria hii kwa sasa kidogo, lakini mimi najua jambo fulani naweza kusaidia katika da'wa, saidia. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu kana yahfadh qisar as-suwar al-mufassal, الشمس وضحاها na hizi nyinginezo, wal-layli idha. Kwa nini Khalid alikuwa komanda wa jeshi mpaka akiushika upanga wake akisema shaghalani hadha an kitabi rabbi, lakini ameshughulishwa na jambo la kheri, yuko kwenye katika kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutashughulishwa na nini? Hebu jiulize, kitu gani kinkushughulisha wewe na kitabu cha Allah? Jiulize. Salala, utakwenda kusema nini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Hati unaishi mpaka umfika miaka 60 70 huijui Qur'an wala huna habari, tutakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala? Basi na iwe pale mahali unapoishi hakusomeshwi Qur'an. Marakiz ziko, misikiti ya Ahli Sunna iko, vijana wamejitolea. Hili jeshi zima hapa limekuja lasoma Qur'an, qaida ashindi kukusomesha wewe. Ukamwambia nipe robo saa tu kwa siku, atakufundisha. Nasema namaliza wala simalizi. Sheikh Ahmad asema kuna kitu cha hapa kwetu kwa Waswahili tabu sana. Kwa nini? Baada ya kuzungumza haya yote kisha sema kwa haya machache, hakuna machache, kwa haya mengi. Mmesema mengi, kwa haya mengi niliyoyazungumza si machache. Maana sisi tunazo sana hizo. Umezungumza jisana nusu kisha kwa haya machache basi nitafungia hapa, kwa ningerefusha zaidi, lakini kwa haya mengi niliyozungumza natarajia kuwa labda baadhi yake mtayaelewa kisha tuyafuate. Nasallallahu ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.